Bwana asifiwe sana. Mbele yako ni mwalimu wa neno la Mungu Teddy E.M Kwilasa. Ninakukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kisha maombi. Kijana wa thamani, Bwana asifiwe sana. Basi kwa kuanza kipindi, naomba tuanze kwa maombi. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ninakutukuza tena, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambapo tunapotaka kuanza, tunaomba tuanze pamoja na wewe, tunaomba tuendelee na wewe, na tunaomba tukamalize na wewe. Lakini pia utatusaidia katika kujifunza kwetu, tuchukue neno hili tuweke kwenye matendo na katika maisha yetu ya kila siku, ili ya kwamba Mungu maisha yetu ya akisi nguvu na uweza wako kila itwapo leo na katika kila eneo. Sante kwa wema wako e Bwana, utufunike na nguvu zako, mimi ninayefundisha mahali hapa na hata kila atakayesikiliza na kutizama kipindi hiki, mkono wako popote atakapokuwa muhudumie na ukawe pamoja naye. Roho Mtakatifu, mtafasiri, mwongozi, mwombezi, unayetusaidia katika kila kitu, maana sisi peke yetu hatuwezi, tunaomba utusaidie. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Somo langu linasema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Na neno letu kuu linatoka katika kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tujifunze na tutizame mstari huu kwa undani kidogo, na utusaidie tunapotaka kuomba kwa ajili ya haja zetu, mambo ambayo tunatamani Mungu akutane na mioyo yetu, tunatamani Mungu atuhudumie, tunatamani kuona Mungu akitutendea. Bwana asifiwe sana. Neno linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Lakini ili neno linalofuata linasema na kuwa na afya yako. Neno linalofuata linasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Katika mistari hii tunatizama kuna mambo matatu ambayo yanajitokeza kwa ukubwa sana. Jambo la kwanza linasema ufanikiwe katika mambo yote. Haleluya. Ufanikiwe. Mi naamini kila mmoja anafahamu maana ya kufanikiwa. Lakini nataka nikutizamishe kwa undani kidogo tunaposema kufanikiwa kutoka katika mistari hii. Maana ya kufanikiwa ni kupata unachokihitaji au unachokitamani. Lakini pia ni kupata neema, ni kupata ustawi. Kuna kitu unakitamani kwenye maisha yako, unatamani ukione, unakitamani kwa Mungu. Ndiyo maana kubwa ndani yake ya kusema umefanikiwa. Mfano, kwa mwanafunzi yoyote anapoenda shule, anategemea asome, na akimaliza kusoma anategemea afaulu. Akifaulu maana yake ni kwamba amefanikiwa. Ndicho kilichokuwa kimempeleka katika shule hiyo. Akifeili ina maana hajafanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa ni kupata unachokihitaji. Lakini hii ni kumaanisha ya kwamba unapata unachokihitaji sawa sawa na neno la Mungu. Hauwezi mtu ukasema kwamba naenda kuiba, na kweli ukaweza kuiba, alafu ukasema nimefanikiwa kuiba, alafu ukasema linaingia kwenye hii neno. Hapana, inaingia kwenye neno hili pale tu unapofanikiwa katika wigo wa mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana ya hili neno, na ndiyo maana ya kusema mpenzi, naomba ufanikiwe, ya kwamba unafanikiwa ndani ya wigo au wa mapenzi ya Mungu au ya utashi wa Mungu. Maana tunafahamu kabisa sawasawa na Yeremia 29:11, Mungu anayo mawazo anayotuwazia Tena Biblia inasema ni mawazo ya amani, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Tafasiri nyingine ikasema siku zetu za baadaye. Tafasiri nyingine ikasema siku zetu zile tunazozitarajia kuja huko mbele ya safari. Kwa hiyo kufanikiwa katika mstari huu ambapo Mzee Gayo aliandika, alikuwa anamaanisha mpenzi ufanikiwe katika mambo yote, ni kwamba ndani ya mapenzi ya Mungu, sio vinginevyo. Haleluya! Kwa hiyo jambo lolote lile unalolifanya ndani ya kusudi la Mungu, huu mstari unakuhusu ya kwamba ufanikiwe. Na mimi nasema unayenisikiliza, kijana wa thamani, ufanikiwe. Unatarajia kufanya biashara, ukuze, ustawishe uchumi wako na ufanikiwe. Unatarajia kuoa au kuolewa, mimi nasema na ninakuombea ufanikiwe. Unatarajia kupata kazi, unatarajia kusoma, yani ninakuombea ufanikiwe. Maana yake ni kwamba ufanikiwe ndani ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Lakini pointi nyingine katika huu mstari unasema hivi, na kuwa na afya yako. Haleluya. Na kuwa na afya yako. Ni muhimu kufahamu jambo hili ya kwamba kuwa na afya inayosemwa ni mwili huu. Mwili huu. Paulo akaandika mahali fulani, kubaki katika mwili ni kwa ajili ya kazi, ni kwa ajili ya kile ambacho Mungu anakitarajia tukifanye hapa duniani. Kwa hiyo Mungu kukuacha upo mpaka leo, usifikiria kwamba upo tu. Hapana, lipo kusudi la Mungu, na hilo kusudi la Mungu ndilo ninalotamani kukusemesha ya kwamba shikilia hapo, tembea hapo, ng'ang'ania hapo, usiishi bora unaishi, ishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na ukiishi kwa ajili ya kusudi la Mungu, Mungu atakufanikisha pia kwa ajili ya mahitaji yako. Kwa maana hiyo, narudi kwenye pointi yangu, tunza hili hekalu la Mungu, mwili. Maana yake hakikisha mwili wako unaufuatilia. Okay, unaweza ukaanza kuwaza ukasema nakuwa na afya yako. Kwa maana hiyo, huu mwili hakikisha unafuatilia unachokula. Sio mbaya kabisa. Wanadamu, watu wa afya, wanatusisitiza sana kuwa na mfano unywaji wa maji mengi kama inavyotakiwa kwa ajili ya afya. Hakikisha unakunywa maji. Okay, kingine madaktari, watu wa afya wanatusisitiza sana mazoezi. Fanya mazoezi hata kama ni kwa kidogo kidogo. Yaani hakikisha unautunza mwili kama mwili, kwa sababu mwili ukidhoofika au mwili ukitoka kwenye mwili, roho yako haina mahali pa kufanya kazi hapa duniani. Kwa maana hiyo, mwili ni wa muhimu kwa ajili ya roho kutimiliza kile kitu ambacho Mungu amekutengea katika dunia hii. Lakini ninaposema kutunza mwili pia, jitenge na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikahatarisha afya yako. Mfano, uasherati. Uasherati sio tu kwamba unamkosea Mungu, lakini kuna magonjwa yanayofuatana na hiyo dhambi. Kwa hiyo uasherati unafungulia mlango mpana wa kuharibu mwili wako au wa kutesa mwili wako. Kwa maana hiyo, jitenge. Unapojitenga, sio tu kwamba unajitenga eti kwamba unajitenga. Kwanza unajitenga, inakufanya unakaa vizuri na Mungu, unakaa kwenye utakatifu na Mungu, lakini inakufanya ndani ya moyo wako, ndani ya utu wako wa ndani, unaishi bila ya kuwa na hatia. Maana yake moyo wako utakuwa hata na ujasiri mbele za Mungu, kwa sababu hauko kwenye huo mkondo, uko kwenye mkondo wa Mungu wako anavyo Au wanavyotutaka sisi wanadamu. Lakini pia unajitenga, unatunza mwili wako na kuepusha na magonjwa mengi yanayoambatana na vitu ambavyo vitakupelekea kumkosea Mungu. Tunza afya yako. Haleluya. Kijana, unataka mwendo mrefu wa maisha, huku tunamsubiri Yesu kumlaki mawinguni, hakikisha unatunza afya yako. Haleluya. Angalia sana nini unafanya, nini unakula. Najua mnapenda sana chipsi mayai, si ndio? Chipsi zege. Mimi sikatai kula, kula. Lakini kula katika basi isiwe ndio maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu pia ni moja ya chakula ambacho kina mafuta sana na hakishauriwi sana. Kwa hiyo kula kwa kiasi, wewe kula. Lakini mimi ninachotamani, zingatia afya. Na naposema zingatia afya, nenda kwenye vitabu vya afya, soma, fuatilia, tunza afya. Haleluya, haleluya. Tunakutaka kijana ukiwa katika uzima na afya njema, kwa sababu ujanani ni kama vile mara nyingi naisemaga hii sawasawa na ile Zaburi 20 na 25:7, usiyakumbuke makosa ya ujana yangu bali unirehemu sawasawa na fadhili zako.